Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Novemba 16, 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiambatana na aliyekuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula sambamba na aliyekuwa Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Nehemia Mchechu alizindua sera ya ubia ulioboreshwa ya shirika hilo kongwe nchini. Mwaka mmoja baada ya umakini, mchakato na upembuzi yakinifu, hatimaye Shirika la Nyumba la Taifa Januari 2024 limetia saini awamu ya kwanza ya ubia na makampuni 19 kati ya 24 yaliyopata baraka. Karibu katika kipindi maalum cha Maisha ni Nyumba kinachotayarishwa na kuletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa kila Jumanne saa 3 usiku. Kipindi hiki cha leo kinaangazia hafla ya utiaji saini wa mikataba ya ubia baina ya NHC na makampuni binafsi yaliyofuzu na kupata kuingia ubia na NHC kufuatia upembuzi yakinifu uliopitia mchakato mbalimbali ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hafla hiyo fupi ilishuhudiwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye katika sehemu ya hotuba yake alitoa maelekezo ya jumla kwa Shirika la Nyumba la Taifa na kutoa wito kwa wabia kutekeleza miradi husika kwa uaminifu na weledi.
Utekelezaji wa sera ya ubia ni utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza ushirikishwaji wa sekta binafsi kama alivyosema Mstahiki Meya. Aidha, huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 inayoelekeza kuongezeka upatikanaji wa nyumba bora. Nawapongeza Shirika la Nyumba la Taifa na wawekezaji kuwekeza katika maono haya. Ujenzi wa miradi hii utahitaji kwenda sambamba na upatikanaji wa hati pacha kwa maana ya unit titles, na mkurugenzi mtendaji ameelezea vizuri, ili kuwarahisishia Watanzania watakaonunua nyumba zilizojengwa kuwa na hati zao. Hii nimelielekeza kwa kuhakikisha kuwa ofisi zote za ardhi za mikoa kuhakikisha kuwa zinakamilisha zoezi la utoaji wa hati kwa wakati, ili wataokuwa wamiliki wapya wa maeneo haya wanapata hati zao kwa wakati. Shirika la Nyumba la Taifa wametufahamisha pia kuwa hadi sasa tangu kufanyika tathmini ya kina, waleta maombi ya uendelezaji wa miradi ya ubia ni 21 imeshaidhinishwa na kuweza kupata fursa ya kutiliana saini ya makubaliano leo katika miradi hiyo, ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba jumla ya shilingi bilioni 271 zitawekezwa ukilinganisha na thamani ya bilioni 59 ya sasa. Hii ni hatua kubwa sana ya kupigiwa mfano. Baada ya michakato mirefu iliyopita, sisi kama serikali tungependa kuona kuwa wawekezaji na shirika mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba, ambao ni moja kati ya sekta inayochochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Serikali inatambua kuwa makazi ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kwa dhamira hiyo, ndio maana imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, wabia tunaoenda kusaini mikataba yenu na shirika hivi leo, hakikisheni mnatekeleza miradi mliopewa kwa uadilifu, uaminifu, kwa ubora, kwa wakati na kwa kuzingatia mikataba mnayoenda kusaini. Hivyo naliagiza Shirika la Nyumba lihakikishe linasimamia utekelezaji wa miradi hii ili kuhakikisha kuwa inakamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa. Ndugu Mkurugenzi Mkuu, ninatambua pia kuwa ipo miradi kadhaa ambayo tangu muingie ubia kabla ya marekebisho ya sera hii mpya bado haijakamilika. Aidha, nafahamu kuwa mmeanza kuchukua hatua ya kuwanyang'anya wabia waliolegalega katika mikoa ya Arusha, Morogoro na Dar es Salaam. Huu ni uamuzi sahihi Na endeleeni kuitwaa miradi yote iliyosimamiwa ili muiendeleze iweze kuleta tija kwa shirika na taifa letu. Kadhalika, natambua bado kuna miradi ya ubia ya zamani ambayo inaendelea kukamilishwa. Hakikisheni mnasimamia kikamilifu ili nayo iweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Ndugu mkurugenzi mtendaji na management, natoa maelekezo kwa shirika lako kuhakikisha miradi yote mnaosaini leo muweke kitengo mahususi. Na ninaposema kitengo mahususi, maana yake idadi ya watumishi na taaluma na weledi wao uendane na miradi mlioingia. Inawezekana wakati mnaanzisha kitengo cha ubia mlianzisha wakati mnatangaza miradi. Leo hapa tunasaini miradi 21. Ningetegemea leo hii kama ni kutakuwa na mtu wa kusimamia project manager wa kila mradi mmoja, basi watu 21 leo wajue wanasimamia miradi yao. Kama itakuwa kila mmoja na miradi miwili, basi hao 12 wapatikane leo. Nia hasa ni nini? Ningependa kuona miradi hii kila mmoja unasimamiwa kutokana na mkataba tulioingia. Nisingependa mkutano kama huu utaofanyika miaka 10 ijayo huo unaeleza kwamba ile miradi tuliosaini mwaka 2024 mwezi Januari ipo inayosuasua na sasa tumeanza kuinyang'anya kwa wabia wetu. Ningependa kila mbia aliyoko hapa ajue wajibu wake katika kutekeleza mradi na ajue sera ya ubia ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kushirikisha sekta binafsi na sio maelekezo ya kupata watu ambao watakuja kulisumbua shirika. Leo tumezungumza hapa mfano mzuri wa kiasi cha uwekezaji wa sasa na uwekezaji unaotarajiwa, kiasi cha maeneo ya upangaji ya sasa na kiasi cha maeneo ya upangaji yanayotarajiwa. Ili yafikiwe, lazima wabia watimize wajibu wao, lakini lazima na ninyi mtimize wajibu wa kuwasimamia. Hili linaenda pamoja na maelekezo ya kuhakikisha kwa kuwa tumeanza miradi ya kwanza na imechukua zaidi ya mwaka mmoja kuifika kusaini mikataba, kutengeneza mchakato mzuri utaosaidia mtu anapokuja leo anataka kuanza mradi wa ubia, basi kiwe kipindi kifupi aweze kupata majibu na kuanza mradi. Kwa bahati mbaya umesema hapa watu wanawasilisha andiko. Ingalikuwa leo hapa tuna mfumo mzuri hasa wa TEHAMA, kungekuwa na fomu nzuri ambayo mbia atakuwa anajaza kipengele kwa kipengele, na fomu hiyo isingemruhusu kwenda kwenye kipengele kinachofuata kama hajaqualify kipengele kimoja, ili akikamilisha fomu ile, hata wale wanaofanya due diligence na upembuzi yakinifu kwa maana evaluation wawe basi na vigezo, ili huyu muombaji hata kama utafanya manual form ajue amejaza maeneo ambayo yatamsaidia yule anafanya evaluation aweze kufanya evaluation kwa muda mfupi zaidi. Anapoleta andiko, kila consultant ataandika andiko kwa weledi wake. Kuna mtu ataleta hapa andiko la peji 10, mwingine 50, mwingine 200, na kila andiko moja linaweza likawapa tabu ya kuanza kufanya ile due diligence na upembuzi kwa maana evaluation ya mradi wenyewe. Lakini la pili, na kuelekeza na umwelekeze mwenyekiti wa bodi muongeze frequency ya vikao hasa vya ubia. Naelewa kuna maelekezo ya msajili wa hazina ya kufanya vikao kila kota kwenye mwaka wa fedha husika. Sasa vikao vile vya kota ni vikao vya kawaida vya bodi kwa kazi za kawaida za kupokea taarifa za kazi na performance ya shirika. Lakini huku kuna mtu ameomba mradi wa ubia, ameomba leo tarehe 29 ya mwezi Januari, au kwa mfano ameomba siku moja baada ya kikao cha bodi kukaa. Unapomweleza kwamba amequalify alafu ana kazi ya kusubiri kikao tu cha bodi kwa miezi mitatu, unakuwa umtendei haki yeye, lakini vile vile utendei haki hizi numbers ambazo anataka kuwekeza ambazo zitaongeza tija kwenye taarifa hizo hizo za shirika. Kwa hiyo ni maelekezo yangu kwamba pale pote mnapopata waombaji, DG uhakikishe watengeneza mchakato mzuri wa evaluation ili uchukue muda mfupi na vikao vya management, lakini muhakikishe mnapata fursa ya kuwa na vikao maalum vya kujadili miradi ili kuwapunguzia watu mchakato wa uendeshaji. Na nimshukuru mwanasheria mkuu wa serikali, na hapa ameleta mwakilishi wake. Naamini vile vile mikataba yote ambayo itahitaji due diligence ya ofisi yake, kama mlivyofanya na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mtatengeneza mchakato mzuri wa kuwa na mtu ambaye yuko responsible wa kazi hii ili kufupisha muda. Hayo sasa ndio itatoa sura sahihi ya mahusiano ya sekta ya umma na sekta binafsi. Wenzetu wa sekta binafsi hizi taratibu zetu huwa hawazielewi, kwa sababu hawa wabia hapa, ingekuwa anaenda kuwekeza kwenye kiwanja chake binafsi angekuwa ameanza juzi. Sasa kwa sababu anafanya ubia, anaheshimu hili shirika la umma, anaheshimu kuna internal processes za maamuzi, lakini bado na zenyewe zinatakiwa ziwe na muda ambao zitaleta sura sahihi ya ndoa baina ya sekta ya umma na Na sekta binafsi. Na hayo ndiyo maelekezo yangu ya jumla kwa shughuli hii. Kwa kumalizia hotuba yangu, ninawashukuru washiriki wote wa tukio hili muhimu ambalo linakwenda kuleta mapinduzi na fursa mpya ya ushirikiano wa sekta binafsi ambao ndiyo engine ya maendeleo ya uchumi wa taifa hili. Kabla sijahitimisha taarifa yangu ya wizara, ninapenda kuwafahamisha Watanzania kutumia fursa zilizopo kibiashara, si katika sera hii ya ubia tu, bali hata katika miradi mingine inayojengwa na National Housing Corporation. Itakuwa fahari kubwa kwa mwananchi kuchangamkia fursa za uwekezaji wa ubia kwenye maeneo ya NHC yaliyopo katikati ya miji ambapo ardhi ni ya thamani kubwa na yenye mvuto kibiashara.
Awali, Mkurugenzi Mkuu wa NHC Bwana Hamadi Abdalla alitoa historia ya sera ya ubia kuanzia mwaka 1993, changamoto zake na hatimaye ubia ulioboreshwa wa mwaka 2022 uliokuja kujibu changamoto za ubia uliotangulia.
Nigusie tu kidogo maboresho ambayo tumefanya kwenye miradi yetu au kwenye mikataba hii ambayo leo utaenda kushuhudia tukiingia. Tumerekebisha uwiano wa umiliki wa hisa kati ya shirika na wabia wetu, ambayo miradi mingi shirika litaanza na hisa ya asilimia 25, mbia ataanza na 75. Baada ya miaka 10 asilimia nyingine 25 itakuja kwa National Housing, mbia naye atabaki na 50, maanake itakuwa 50-50. Baada ya miaka 15 asilimia nyingine 25 itahama, itakuja National Housing. Wakati huo tunategemea tayari mbia atakuwa amesha recoup, amesharejesha ile investment yake na kupata faida. Kwa hiyo mwisho, baada ya miaka 25 National Housing atakuwa na 75 na mbia atabaki na 25 ambayo ni perpetual, yani ni milele anaendelea nayo. Lakini kitu kizuri zaidi sasa hivi katika sheria ambazo unazisimamia, mojawapo ni ya unit title, ambayo sasa itasaidia kuanzia siku ya kwanza mbia atakuwa anajua ana own nini. Maanake atakuwa na unit titles zake. Akitaka kukopa ataenda kukopa bila kuja kuomba ridhaa ya National Housing. Sheria tuliokuwa nayo zamani, mbia akitaka kukopa anachukua hati yote pamoja na share ya National Housing anaenda kuikopea. Imetugharimu. Kuna jengo moja liko pale Victoria BMTL, mbia alienda kukopa kashindwa kulipa. Actually si kushindwa kulipa, tukakimbia kabisa nchi na deni. Kwa hiyo hata zile 25 za shirika zikaingia kwenye shida, lakini bahati nzuri kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tumeweza kudeal na hiyo na sasa hivi tuko vizuri. Lakini kigezo kingine tulichoweka ni thamani, ili tuweze kukupitisha walau thamani ambayo mbia anakuja nayo iwe mara 4 ya thamani ya ardhi kwa wakati huo. Takupa mfano. Zamani unaingia ubia maeneo ya Nyerere Road, thamani ya ardhi yako labda ni bilioni 2. Huyu mbia akija akijenga godown tu ambayo maybe thamani yake ni milioni 600, anapata 75, National Housing anapata 25. Lakini nani ambaye ameingia na thamani kubwa wakati wa kusaini ni National Housing. Kwa hayo mapungufu katika miradi hii au sera hii mpya ya ubia haitokuwapo. Lakini vile vile tumejaribu kuzuia mbia asichukue zaidi ya mradi mmoja. Kama anataka zaidi amalize mmoja aende mwingine. Tulikuwa na wabia ambao wanachukua miradi 12 na wengine mpaka leo hawajamaliza. Sitaki kutaja majina, lakini ana miradi 12, anafanya mmoja, anamaliza kwa muda wake anaotaka. Sasa mengine tumeshaichukua na bado tutaendelea kuchukua. Kwa hiyo hiyo tumesema fanya mradi mmoja, maliza, omba mwingine, tutakupatia, haina tatizo. Lakini kingine kama nilivyozungumza, tumeweka utaratibu wa kufanya upembuzi yakinifu wa kina, yani proper due diligence ya wabia wetu kabla hatujaanza. Lakini kingine ambacho nimezungumza ni kuzuia hati ya shirika kutumika kwa ajili ya kwenda kukopea.
Zamani kwa sababu shirika lilikuwa halina, mwaka 93 lilikuwa halina uwezo wa kukopeshwa, lakini kwa kutumia hati ya shirika benki ilikuwa inaiamini na inatoa mortgage kwa sekta binafsi. Kwa kuna baadhi ya miradi ambayo ilifanyika kwa kutumia hati ya shirika, lakini mwisho wa siku anayepata hisa kubwa ni nani? Ni mbia. Lakini collateral imetoka National Housing. Kwa hiyo this time tumesema hapana, hati ya shirika haiwezi kutumika kama sehemu ya dhamana ya mkopo.
Jeda Hasabu Baba kwa niaba ya wabia wenzake waliotia saini mikataba na NHC alikuwa na maoni na mitazamo, lakini pia Otieno Igogo naye alitoa maoni yake.
Kwanza kabisa na awali ya yote niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya jambo hili litembee. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa kwamba event hii ya joint venturing ilisimama as back as 2010. Ilikuwa haiendelei kuanzia mwaka 2010. Lakini wakajiongeza wakaona kwamba zoezi hili liweze kutembea mpaka lilipofikia hapa lilipofika hivi leo. Sisi kama Watanzania tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tena kwa mara nyingine kwamba ameweza kuruhusu Watanzania waweze kushiriki katika kumiliki mali zao Watanzania. Na si hilo tu, yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtakumbuka nyote katika era iliyopita sisi hapa ni wawekezaji wazoefu katika maeneo mengine mbalimbali katika sera hii, katika sekta hii ya real estate. Real estate ilikufa, ilikuwa ukienda katika banks kujaribu kupata financial facilities walikuwa hawatoi kuzungumzia real estate investment. Lakini baada ya kuja kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ina maana sekta hii ya uwekezaji wa majumba, wengi hapa ni wapangishaji, mliona kodi zilizokuwa milioni kipindi kile cha nyuma zilishuka mpaka 300,000, yani rate ya 70% decrement. Ina maana sasa baada ya kuingia kwa Mheshimiwa Rais zile nyumba zimeanza kupanda, zimerejea mpaka kwenye milioni 1 tena na kuweza ku outburst na kwenda kwenye milioni 2 na kadhalika. Kwa maana hiyo uwekezaji sasa kwenye nyumba in particular umekuwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote mtalitambua hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana popote pale ulipo, na si hivyo tu. Mimi kama mfanyabiashara wa electronics kwa brand ya Pintech maarufu kabisa, tuna multiplicative effect ambazo zimepatikana kwa ujio wako. Ukienda kwenye kodi watu wana enjoy. Sisi tuko kule uraiani kule Kariakoo, tunaona tuna enjoy kule, tunapata holidays na maana watu wanafanya kazi, na eventually imekwenda kueffect collections kwenye mamlaka ya mapato ya taifa. Kwa uchache kabisa tunapongeza na tunamwomba Mheshimiwa Rais azidi kutubeba kwenye eneo hilo. Tunachoweza kuahidi kwa niaba ya wenzangu, kwa sababu tulikaa na baadhi ya wachache, tulisema tutafanya masuala kulingana na mkataba unaposema. Kwa maana hiyo tunategemea nyumba hizi zitakwenda kukamilika kwa mujibu wa taratibu, ama kwa mujibu wa mikataba ambayo tumekwenda kuisaini muda mfupi uliopita. Kwa maana hiyo timely completion of the projects is the name of the game. Lakini sambamba na hilo pia, zile nyumba ni nyingi. Zile nyumba ni chache, wapangaji ni wengi sasa hivi. As you can see, mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni kiongozi wa wafanyabiashara. Kwa hiyo ninajua, natambua. Naona kwamba ina maana kuna migration ya wafanyabiashara wengi sana kutoka mikoani kuja kuinvest Dar es Salaam. Sasa leo hii ukizungumzia kwamba wale tenants waliokuwepo kwenye eneo lile uweze kuwaacha itakuwa ni kitendawili. Kwa maana hiyo, kwa uhakika mkubwa na asilimia 99.9 kama sio 100, wale waliokuwepo kwenye majengo yale kama watataka kurejea watarejea, terms and conditions to apply. Sawa jamani? Kwa hivyo mimi hilo nimeambiwa nilisema hivyo na wenzangu, halina shaka yoyote. Mheshimiwa DG, nikupongeze wewe in person kabisa kwa sababu ilipotokezea, of course Mheshimiwa Satura na Mheshimiwa Masaburi, nadhani wanahusika kwenye hilo. Ilipotokezea kipindi kile wamesema tufanye revision ya zile ya michoro yetu ili pale chini kwenye ground floor iwe tutengeneze parkings. Mimi nilikuja personally kwako Mheshimiwa DG, ulinipokea vizuri sana, na ili niseme tena kwa mara ya pili na mara ya tatu, vizuri sana, extremely well. Alinipokea vizuri sana, tukazungumza na mimi nikatoa observation yangu. Nikatoa observation yangu kwa sababu sisi apart from trading lakini pia tuna exposure kwenda maeneo mbalimbali.
Nikatoa mifano ya mji kama Hong Kong, maeneo ya Kowloon, Chungking Mansion in particular. Nikasema ile ni special zone, majengo yamejengwa pale. Yale majengo ambayo yako nyuma ndio yameweka nini? Yameweka parking. Nikaenda mbele zaidi nikazungumzia Singapore. Wote mmekwenda pale Singapore mmeona. Lakini ukienda kama downtown Idaho kama sikosei, nazungumzia USA. Ukizungumzia Cheyenne USA hiyo, yale Mr. SH Amo nafikiri unaelewa wewe unashinda kule. Yale maeneo, yale majengo yameruhusiwa kwamba yatengeneze maduka tu kama maduka. Lakini kwenye background huko sasa ndio kunatengenezwa parkings. Kwa hivyo nilikuja kwa Mheshimiwa Hamadi nikashare experience yangu. Lakini China pia ukienda Zhejiang province, mimi sikuandika samani jamani. Ukienda Zhejiang province particularly katika mji wa Shishi, Konzo huko hapa Konfa naye amepata, wadogo zangu wamepata nao eneo hapa Kariakoo. Wanajua pana majengo pale yanao face BRT. Yale majengo ni special zones, wametengenezewa maeneo ya parking si nyuma. Kwa hivyo tulipokuja baadaye wakati wanasema tufanye revision ya zile drawings, mkurugenzi akasema hapana, don't do that. Don't. Subirini mpaka sisi tuzungumze na wenzetu. Na kwa maana hiyo sasa na extend my appreciation kwa Mheshimiwa Satura. Mheshimiwa Satura, hongera sana na pongezi nyingi kwako, kwamba ina maana wewe ulishirikiana sana na DG na mkaweza kuli absorb hivyo. Kwa hivyo sasa narudi tena kwa Mheshimiwa Rais kumuomba zile nyumba za kwetu za National Housing kama Watanzania tuongezwe, zitengenezwe parkings. Kariakoo hakuna parkings, tupeni nyumba kama 15 20 zitengenezwe parkings kuanzia kwenye basement mpaka floor ya 12 15 to conform with the standards.
Kusema kweli ni tukio la kipekee na ni tukio ambalo kwa taifa letu imeleta sura mpya, kwa sababu Kariakoo yetu imekuwa ni soko la kimataifa, na ili iweze kuwa na sura ya kimataifa lazima wabia waweze kuendeleza yale maeneo ili tuweze kupata majengo ambayo ni ya kisasa ambayo yanatoa huduma zote stahiki kwa wateja wetu, kama nafasi za kupaki magari, kama barabara za kupitika kwa chini kama kuna uwezekano, au njia za reli, na hatimaye kwenda kutumia eneo la Kariakoo kwa ujenzi wa kwenda juu zaidi, sio tu kwa kufanya nini, kutawanyika kama ilivyo sasa hivi. Nina hakika National Housing Corporation wameamua uamuzi wa busara sana, lakini yote hayo ni kwa sababu ya uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana, ametutendea jambo jema sana Mheshimiwa Rais. Mimi pale naweka jengo la orofa 9 ambapo chini kutakuwa na maduka, alafu floor ya kwanza itakuwa ni maofisi ambayo ni ofisi zetu, na kwenda juu zaidi tutakuwa tunatumia nini? Tunatumia apartments ambazo ni makazi ya watu, bila kusahau kwamba kuna parking underground ambayo itakuwepo. Kwa kusema kweli, tulikuwa tunangojea tukio hili, kibali hiki kipatikane, ili tujue kwamba serikali iko pamoja nasi sisi wawekezaji. Na kwa kuwa sasa uthibitisho umeshapatikana, swala la kuendeleza maeneo yetu litaanza mara moja kulingana na mikataba ambayo tumesaini baina yetu na hao ambao ni wabia wenzetu na National Housing Corporation na wabia wengine binafsi.
Miradi ya ubia 16 kati ya 19 iliyosainiwa kwa mujibu wa Mkurugenzi Mkuu wa NHC Bwana Hamadi Abdalla inatarajiwa kuanza Februari mosi 2024 eneo la Kariakoo. Maisha ni Nyumba imepata nafasi ya kuzungumza na Mohamed Shafik ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya wapangaji wa Kariakoo ambao wameonyesha uzalendo uliotukuka kupisha zoezi la utekelezaji wa zoezi la ubia katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Shafik Abdurrahmani Mohamed, ni mwenyekiti wa wapangaji wa National Housing wa Kariakoo na Upanga. Ya awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na tuweza kufika mahala hapa. Lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kazi kubwa anayefanya katika nchi yetu, mageuzi ya kiuchumi na kiuwekezaji. Sisi kama wanakamati tunaridhishwa, na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena kwa jitihada mbalimbali ambazo alikuwa anafuatilia katika kamati yetu. Nilikuwa tunapata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anataka feedback kwa ajili ya kamati na anafuatilia sana mchakato mzima kati ya kamati na shirika la nyumba. Lakini vile vile Nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi kubwa na nzuri aliyokuwa akiifanya. Tulikuwa tukipata taarifa zake. Vile vile nimshukuru sana Mkurugenzi Mkuu wa shirika ndugu yetu Hamadi Abdalla kwa kazi kubwa nzuri aliyokuwa akiifanya kushirikiana na kamati yetu. Lakini pia vile vile niwashukuru wanakamati wenzangu wote kwa ujumla waliohakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kuwa salama na amani. Kazi hii ni nzito, nisingeweza peke yangu. Lakini vile vile nimshukuru pia mwanasheria wetu wa kamati ndugu yetu Mr. Charles kwa kutushauri vizuri pia wakati tunapohitaji swala la kisheria. Sisi wanakamati na wanachama wote wa Kariakoo na Ilala pia niwashukuru kwa utulivu wao kwa kipindi chote ambacho sisi kama wanakamati, mimi kama mwenyekiti na timu yangu, kwa kutuamini na kuacha mambo yote ya mhemko na ya kisiasa na kutulia kuisikiliza kamati nini inafanya. Na labda niwaambie Watanzania, tulikuwa na mambo makubwa mawili. Kamati ilikuwa na maazimio jinsi gani tunatoka na jinsi gani tunarudi. Haya mambo tuliwahi kuyatangaza miezi 6 iliyopita hapa hapa National Housing, na leo tena tunapenda kuyarudia. Ndio zilikuwa changamoto zetu, tulikuwa hatupingi uwekezaji ambao unakwenda kufanyika. Kwa hivyo basi changamoto hizi zimetatuliwa kwa kupatiwa ufafanuzi wa jinsi gani tunatoka katika maeneo yetu. Miezi 7 tuliyopata, lakini sasa hivi tunapata cycle ya mwezi mmoja mmoja kwa majengo ambayo bado building permit hazijatoka. Lakini si hivyo tu, nawashukuru pia wananchi wote kwa ujumla ambao wanafuatilia mchakato mzima wa Kariakoo na Upanga na kutoa maoni yao mbalimbali. Kwa hivyo napenda kusema kwamba jambo la pili kubwa ambalo lilikuwa linatukabili jinsi gani tunarudi, na juzi tulikuwa na kikao, tumeongea vizuri na mkurugenzi kupitia kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba sisi wote tutarudi, lakini kwa maandishi, na jambo ambalo tulikuwa tukilitaka hilo, na kufanya top up katika zile security deposit za mwanzo kwamba ni jinsi gani tunaweza tukazirekebisha, zoezi ambalo leo hii tunakwenda kulifanya kupitia meneja wetu wa mkoa wa Ilala ambaye atatupatia barua zetu za kuonesha majina yako, ulikuwa unaishi plot namba ngapi, apartment yako ni ipi, na utalipia control number hiyo ambayo utapata, na vile vile utapata barua ambayo itakuwa wewe ni mpangaji mtarajiwa baada ya ujenzi kukamilika. Kwa hiyo niwashukuru timu nzima, vile vile nawapongeza wawekezaji ambao wameifanya ujasiri katika nchi yetu wa kujitolea kufanya jambo kubwa kama hili. Litaongeza tija kwa wafanyabiashara katika sekta mbalimbali na kuongeza mzunguko wa pesa, hatimaye pia serikali ikapata mapato zaidi ya yale ambayo walikuwa wakiyapata.
Na kufikia hapa ndo tumefika tamati ya kipindi chetu maalum kwa siku hii ya leo. Kumbuka, kipindi hiki kilikuwa kikiangazia utiaji saini wa mikataba ya ubia baina ya Shirika la Nyumba la Taifa na makampuni binafsi yaliyofudhu na kupata kuingia ubia na NHC. Panapo majaliwa, juma lijalo. Mimi ni msimulizi wako Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo, tunasema asante.
Yetu ni bora,